Hii ndiyo helikopta iliyohusika katika ajali ya leo. Ingali inajitayarisha kupaa angani kuwasafirisha waziri wa usalama ndani Profesa George Saitoti na naibu wake Joshua Orwa Ojode na wengine. Na hii ndiyo helikopta yenyewe dakika 15 baada ya kupaa. Inasemekana helikopta hiyo ilianza kushuhudia hitilafu za kimitambo ikiwa angani. Ndege hiyo ilianguka katika msitu wa Ngong eneo la Kibiko. Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, ndege hiyo ilianza kuyumbayumba ikiwa ingali angani.
Tuseme kutoka 8 to 8:30 hapo ndio tuliona helicopter ilikuwa ina stagger. Niseme hiyo, nitumie that lugha, ilikuwa ina sway huku hivi. Ikakataa kuanguka nyumbani, which is just hapa, ikakuja kuanguka hapa. So we had to rush and tukuje tukimbie tukuje tuone ni what's up. To our surprise, tulikuta tukaanza kuona watu wa after impact walikuwa wamerushwa. So tukapata watu wawili initially, tukaanza kuwa zima moto. Although they were so, walikuwa wameburn ile mbaya.
Sita hao walikuwa njiani wakielekea katika hafla kuchangisha pesa katika kanisa moja eneo la Oyugis wilaya ya Rachuonyo huko Nyanza. Viongozi mbalimbali walifika katika eneo la tukio na kuelezea hisia zao kuhusiana na hasara taifa hili liliyopata kutokana na vifo hivyo.
Ningetaka kuchukua fursa hii kwa huzuni kubwa sana na sikitiko isiyo na kifani kutoa rambirambi zangu na za watu ambao tumekuja hapa.
Mili hiyo iliyokuwa imeungua kiasi cha kuweza kutotambulika ilisafirishwa hadi katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee. Na katika chumba hicho taswira simanzi ilishuhudiwa. Wananchi walijumuika na viongozi wa kitaifa kuomboleza mkasa huo na kusema taifa hili limepata pigo kubwa kwa kuwapoteza viongozi hao wawili wanaotajika kuwa na uwajibikaji wa hali ya juu. Huku taifa zima likiendelea kuomboleza, baraza la mawaziri linatarajiwa kukutana hapo kesho ili kupanga matayarisho ya mazishi yao. Ahmed Bhalo, K24, Nairobi.